Ya Gachagua imeletwa kwa vile amekataa kataa kidogo mambo ya Adani. Tunajua Adani ni nani. Adani sio yule Muhindi. Adani iko wako nyuma hapo, tunawaelewa. Adani ni hapo hapo William. Kwani Adani ni nani? Adani ni William Ruto. Impeachment ya Gachagua, it should not be a priority. Kuna vitu vingi vinatakikana viwe priority ndani ya hii nchi. Include hii Adani, include SHA, include medical practitioners wa kuna chief sijui nani, ziko mingi. Watu wa mlima wote tunaondoka, akiondoa Gachagua tunaondoka na Gachagua. Gachagua ametuweka sote kwa gunia, amebeba watu wa mlima, kura milioni 8 amebeba, anaenda kwa mjomba aweke mzigo chini, ambie Kalonzo nimekuja nikiwa msima msima.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wabunge oi, kwanza nitaomba msamaha kwa wananchi wa Kenya kwa kumuunga mkono William Ruto 2022. Mr. Speaker, wengi hawana ufahamu ya William Ruto, life history, political life history ya William Ruto. William Ruto 1993, wale ambao walikuwa wakati huo wanasoma, nimesikia huyu amemjua hapa 2013. Kuna mwingine hapa amesema amemjua 2007. Sisi tuna historia ya William kutoka 1993 akiwa ilikuwa inaitwa YK 92, KANU 92. Mr. Speaker, Ruto alikoroga akaweka hiyo vijana pilipili kitunguu saumu, akaweka pilipili hoho, akakoroga mpaka ile YK 92 ikaharibika. 1997 William Ruto akasimama mbunge Eldoret North. Moi akamwambia kijana, wewe kwa vile wewe naona una mambo mingi mingi na hujakomaa, wewe usisimame. Moi akachukua mzee alikuwa anaitwa Cecily akamsimamisha na KANU. Cecily akaangushwa na William Ruto akiwa independent, sijui ni independent ama alisimama na chama gani. Cecily akakoroga akakoroga mpaka akachukua kiti. Kutoka hapo uhasama wake na the former president Moi ukaanza hapo. Mr. Speaker, wakakuja wakati wa Moi, wakati Raila anaingia kuku inameza tinga, wakati NDP inamezwa na kuku. William Samoei Ruto alikuwa pale akiwa Secretary General wakiwa na Uhuru. Wakati Moi aliwaondoa akapatia Raila Amolo Odinga Secretary General wa KANU, hakuna vita Moi hakuona kutokana kwa Ruto. Alitandikwa vita ingine hajawahi ona. Mr. Speaker, kulingana na vile mambo iko sahihi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na hii sasa serikali yake, mimi naona ni kama Ruto ndio wanga ana problem. Ndio maana nikaomba msamaha sababu nilikuwa sijamjua. Mr. Speaker, hii kukimya kwa William Ruto ni strategy ya kuweza kumharibia Rigathi Gachagua ama kumuondoa katika kama deputy president. Na mimi nilisema hapa tena, there is no way There is no even a single day the motion can enter to the parliament without consent from the president. Lazima rais hao anajua. Kwa hivyo hii maneno yote atio hataki impeachiwa, atakuwa bado ni deputy wangu. Atakuwa deputy wako na ameimpeachiwa. Awache kutundanganya watu wa mlima. Wache kutupaka mafuta na mgongo wa chupa bwana. Wakati umefika wa kuweza kuchagua viongozi wazuri na viongozi waadilifu katika nchi yetu ya Kenya. Hii maneno ya Gachagua imeletwa kwa vile amekataa kataa kidogo mambo ya Adani. Tunajua Adani ni nani. Adani sio yule Muhindi. Adani iko wako nyuma hapo. Tunawaelewa. Adani ni hapo hapo William. Kwani Adani ni nani? Adani ni William Ruto. Tunaelewana? Wakati tunasema impeachment ya Gachagua it should not be a priority, kuna vitu vingi vinatakikana viwe priority ndani ya hii nchi. Include hii Adani, include SHA, include medical practitioners wa kuna chief sijui nani, ziko mingi. Ukimpeach Gachagua leo, tukimpeach Gachagua leo, madaktari wamelipwa.
Si mshahara wake italipwa.
Adani imerudi Kenya, imerudi International Airport ya Kenya tena. Hii SHA ambayo imeletwa juzi. Sasa hivi ukienda hospitali, si ndio? Kwani wewe unajua wewe unajua ni mgeni kwa hii siasa wewe. Hiyo SHA akiondoa Gachagua ndio wananchi watatiritiwa.
Sahii nenda uone SHA ikiweke meno sahii.
Akiondoa Gachagua ndio madaktari watalipwa. Mr. Speaker, imefika sisi wa Kenya tuangalie viongozi ambao tunaenda kuchagua. Na kusema ule ukweli, mimi nasema namna hii. When you rattle a snake, be prepared to be ready to be bitten. William Samoei Ruto amerattle snake kuondoa Gachagua. Amerattle snake. Sasa 2027 are prepared to be bitten. Watu wa mlima wote tunaondoka, akiondoa Gachagua tunaondoka na Gachagua. Gachagua ametuweka sote kwa gunia, amebeba. Watu wa mlima kura milioni 8 amebeba. Anaenda kwa mjomba aweke mzigo chini, ambie Kalonzo nimekuja nikiwa msima msima. Na kusema ule ukweli. Na kusema ule ukweli. Sababu William Ruto ameona amechukua Raila Amolo Odinga, akaona kwamba ataweza kushinda kiti 2027. Mr. Speaker, mimi nasema ukweli. Watu wa ODM hawapigani kura. Kura zinatokanga mlimani. Wakati watu wa mlima wataondoa kura zao kwa William Ruto, haki ya Mungu na wahakikishia Ruto will be one term president. Asanteni sana na Mungu awabariki.